Mchezo umemalizika.
Uwanja wa nyumbani
Mmepoteza alama.
bila point. Vipi?
Ya kwanza ni mshukuru Mungu kwa mchezo wa leo, ulikuwa mzuri. Lakini kabla ya yote nadhani sasa Watanzania wameona kwamba uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja wa aina gani. Kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza maneno ya kuudhi, maneno ya kukera, wakiusema ndivyo isivyo namna uwanja wenyewe ulivyo. Na mbaya zaidi, wanahabari tena nguli wanazungumza na kuweka picha za uwanja ambazo sizo. Tunawapotosha Watanzania, tunawaambia kitu ambacho hakina hakika. Huu ni uwanja miongoni mwa viwanja bora kabisa, pichi yake inapendeza, inavutia. Kikubwa tunakamilisha majukwaa na nina imani mambo yatakwenda vizuri. Simba wenyewe wameomba kama mambo yatakwenda vizuri wautumie huu uwanja kama uwanja wa nyumbani, lakini wanakuwepo tu wauni wachache wanauzungumza uwanja katika hali isiyo sawasawa. Mechi ya leo niwapongeze vijana wangu, wamecheza vizuri, wamepata nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Hiyo ndio ilikuwa plani yetu, kupata matokeo chanya. Wenzetu si kwamba wamecheza mchezo wa kufurahisha, mchezo wa kuburudisha, ila tu wamepata matokeo chanya kwa bahati, kwa bahati. Hii ni bahati. Nadhani mchezo waliocheza ukilinganisha na mchezo waliocheza vijana wetu, kwa yeyote anayejua mpira, ukiacha mapenzi, anayejua mpira, yani nazungumza kwa yule anayejua mpira, nakwambia kwamba JKT Tanzania leo walikuwa ni hatari, walikuwa ni balaa, ila kwa sababu wenzetu wamepata matokeo chanya, wanasema sisi tulitaka alama tatu, ndio wamepata alama tatu, lakini wajitafakari. Siku nyingine zingeongezwa dakika hapa, sababu nilikuwa nasikia wazee wa Simba wanasema refa huyu naye vipi, amalizi tu mchezo mpaka warejeshe. Kwa hiyo walikuwa wameshaona kwamba dakika zikiongezeka 2-3 mambo yanaharibika. Hiyo ni kuonesha kwamba wenzetu walizidiwa, isipokuwa wamepata bahati, wamepata alama tatu. Asante sana.
Tumeona vipara, vipara, vipara.
Yaani Simba akashinda kwa tabu.
Tumemwona Kichuya kanyoa kipara, tumeona David Bryson wamenyoa kipara.
Wachezaji wengi.
Vipi, washapata ajira jeshini au ni mwendo wa vipara vipara?
Ni staili mnyoo tu, staili. Najua wapo wengine wanapendelea rasta, wapo wengine wanapendelea kunyoa denge, wapo wengine wanapendelea kunyoa vipara. Leo ilikuwa staili ya vipara. Kwa hiyo siku nyingine ukija labda watakuwa na staili nyingine. Kwa hiyo tuchukulie tu kwamba ni aina ya mnyoo wamenyoa katika hali hiyo. Asante sana.
Kwa summary Masau, Simba ameshinda kwa tabu kwa summary.
Kuhusu barua ya wazi, barua ya wazi.
Simba ni maana ameshinda kwa tabu leo.
Simba, yani nimesema si kwa tabu, yani ni bahati tu. Yani ametaabika lakini akapata tu bahati. Na nadhani hata huko waliko wanashangaa kwamba imekuweje hii. Yani wamejishtukia tu wamepata matokeo chanya, lakini kwa hakika waliomba po. Nilikuwa nafuatilia hata kwenye mtandao, mashabiki wa Simba wanasema yani na wao wanakuwa na mashaka, watapataje goli wakati hata kwenye lango la mpinzani hawafiki. Ilifika wakati hawafiki. Kama mmefuatilia, kipa wetu alikuwa anaenda mpaka katikati ya uwanja. Hii ni kuonesha kwamba ameona hakuna madhara, hakuna mshambuliaji ambaye anampa kasikasi, isipokuwa wenzetu sasa wakawa wanakuwa na mashambulizi ya kuvizia. Sasa fanya mashambulizi ya kuvizia, jua kwamba maji yamekuwa ya shingo. Kwa hiyo leo Simba Sports Club ni wapongeze, wamepata ushindi, lakini maji yalikuwa ya shingo. Ni ushindi wa bahati, bahati tena ya hali ya juu.
Sio kwamba wamewapiga kichapo cha kizalendo.
Hawana uwezo huo, hawana uwezo, hawana uwezo.
Masau, umesema Simba wameomba uwanja wao kutumia, labda wametuma barua rasmi.